Anapokaa kwa mtu, Mungu anakasirika, kwa sababu sisi tulioingia ndani ya Yesu, neno la Mungu linasema miili yenu ni hekalu langu takatifu. Kwa hiyo mtu anapokuwa mtenda dhambi anamuuzi sana Mungu, kwa sababu mwanadamu aliumbwa ili Mungu akae ndani yake, ili Mungu aumiliki mwili, ili Mungu aukontrol. Mwanadamu akitembea aseme nimekaa na Yesu. Mwanadamu akitembea aseme niko na Yesu, aseme niko na Mungu. Lakini wanadamu wengi wanakaa na vipepo vya uzinzi, wanakaa na majini, wanakaa na mapepo. Mungu anapotazama anahuzunika, kama yule mwana mpotevu alipochukua jukumu la kuondoka nyumbani, baba yake akawa halali usiku kucha, anatazama njia ambayo aliondokea mwanaye. Sikiliza, nukta zinaniambia ya kwamba yule baba wakati wote ambao alikuwa anajua mwanaye ameondoka kwake, alikuwa anaitazama ile njia ambayo mwanaye ameondokea. Na ndiyo maana ukisoma Biblia inasema ya kwamba sio mtoto ndio alianza kumwona baba, ila baba alianza kumwona nani? Mtoto. Haleluya! Baba alianza kumwona mtoto. Kwa hiyo baba yake akawa halali. Na ndivyo ambavyo Mungu unapokuwa umepotea kwenye uso wake anakuwa anatazamia, anasema Samueli ni lini atageuka? Eliudi ni lini atageuka? Huyu Amina ni lini atageuka? Yesu anatazamia njia ambayo umepotelea. Siku moja utageuka kama yule mwana mpotevu. Nataka nikwambie jioni ya leo, geuka. Yesu Kristo yuko hapa, yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukukumbatia, yuko tayari kukufanya mwanaye tena. Kama Yohana ile 1:12 anasema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa wakati huu unaweza ukawa ndani yako uwezo hamna, unaona kabisa hauna nguvu ya kushinda dhambi, lakini Yesu Kristo yuko. Sura ile ya 5:17 anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa ni mapya. Waliokombolewa na Bwana, nisikie makofi mengi. Haleluya! Tunayo furaha, tumekombolewa na Bwana, tumefanywa upya. Kila mwaka au kila miezi 6 ni lazima atoe sadaka, ni lazima atoe sadaka. Na hii itakuja kufika mahali na watamtaka na mwenyewe, watamtaka na mwenyewe. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, yeye anasema njoo mwanangu, niko hapa na kukumbatia. Pole sana na mizigo, njoo mwanangu, mimi ndiye ambaye nimekuumba. Haleluya! Anakujua hata kabla ya ulimwengu haujaumbwa, yeye anakujua hatua zako tangu umezaliwa mpaka sasa, yeye anazijua vitu ulivyovifanya ambalo namficha Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukamficha Mungu. Lakini jioni ya leo tunataka neno moja tu kwako wewe, kiri, sema ya kwamba Yesu. Lakini unapokuwa na Yesu, Biblia inasema mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Kwa maana kwamba kwa Mungu uwe na elimu usiwe na elimu, ila Yesu. Haleluya! Ninakaa na watu wakubwa kuliko maelezo, kwa sababu ninamtumikia nani? Na watu hao wakubwa si wa Mungu. Kwa hiyo kama watu ambao wamepewa kibali na wakubwa wao wamewekwa na Mungu. Sasa kama mimi ninamtumikia Yesu, kwa nini Yesu asiniweke pamoja nao? Sikiliza, jioni ya leo, ukimkubali Yesu anakwenda kukupa magari, lakini sharti ni lazima umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, si kwa mafuta wala si kwa chumvi. Wewe kubali tu kusema ya kwamba Yesu, ninapiga magoti mbele zako, alafu uone baraka zitakapotiririka. Baraka zitatiririka namna hii, kwa maana anasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yake. Kama fedha na dhahabu.
Ni mali yake, alafu unakwenda kwa watu umepewa ikanyage, alafu hii ardhi mtu anaenda kukuuzia. Huo si upumbavu? Kwa hiyo mwanadamu halisi na hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza, na hakuna cha mchanga wala maji. Hapa ni injili yenyewe inapasua mawimbi, na Yesu Kristo anasema wale watu waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu. Jioni ya leo, watu wa barabara ya Mwinyi, watu wa Serengeti, Yesu yuko hapa. Mkubali jioni ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha yako yatabadilika. Naomba simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Milele, mtu wa barabara ya Mwinyi, na kukaribisha mahali hapa, uje upokee furaha ya wokovu, uje upokee uzima wako, uje upokee power of ministry, nguvu ya huduma itawale kwenye maisha yako, na ndivyo ambavyo utaona mabadiliko Yesu akitawala kwenye maisha yako. Utaona kibwengo, utaona kinani kinakusumbua, unakuwa unakanyaga tu, unavikanyaga kwa sababu wewe ni mtoto wa kifalme, wewe ni mtoto wa simba wa kabila la Yuda. Tunapozungumzia simba, inatakiwa unatembea kibabe, kwa maana wewe ni mtoto wa simba. Haleluya! Tutaenda kuimba wimbo huu, wanijua vyema, unanijua tangu kuzaliwa kwangu, na wewe ambaye uko nyumbani unajijua ni nini ambacho, ni tabu gani ambayo inakupata usiku, ni shida gani na kusumbua. Mweleze Yesu jioni ya leo, mwambie Bwana ya kwamba nimechoka. Mweleze Bwana, umimine moyo wako, hata ukiwa nyumbani wewe utafuatisha maneno haya ambayo sauti hii itakwenda kunena. Yesu atafanya muujiza huko huko, kwa maana ana umbali, lakini vyema ukasogea kwenye viwanja hivi ili upokee ile zawadi ya uzima wa milele. Kuna mahali fulani Yesu alipita akamwambia mwanamke mmoja, mtu yeyote atakayekunywa maji, haleluya, huwa napata confidence sana kusoma neno la Mungu, napata nguvu, napata ujasiri. Atakayempa mimi hataona kiu tena. Lakini ukiendelea kusoma ule mstari, anasema mito ya maji itabubujika ndani yake. Haleluya! Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mito ya maji ya uzima, nawe utafurahia maisha yako ya kuwepo hapa duniani, kwa maana zaidi ya kumpenda Mungu na kufuata sheria zake na safari yetu ya kwenda mbinguni, atakaporudi atukute tuko tayari, ni watakatifu, tunaishi sawa. Praise, shika maiki tukamwabudu Bwana. Bwana, wanijua vyema Bwana, nikote
Wanijua vyema Bwana,
Imba kwa ujasiri, haleluya.
wanijua vyema Bwana,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikote mbele zako, haleluya.
wanijua vyema Bwana,
Haleluya.
wanijua vyema Bwana,
Wewe mtakatifu Bwana,
wanijua vyema Bwana, nikote
wanijua,
wanijua vyema Bwana,
Yesu,
wanijua vyema Bwana,
wanijua maisha yangu zako, wanijua.